Lakini baada ya siku ya leo nyingi watu wanangoja siku ya Jumapili, wengine wamejitenga siku ya Jumapili ndio siku ya kuabudu. Hatujatengwa ya kwamba tuna siku maalumu ya kuabudu. Kila ambacho tumeambiwa ya kwamba wakati wowote na masaa yote na kila mahali tunastahili kuabudu, lakini ibada za kungoja siku ya Sabato, ibada za kungoja siku ya Ijumaa, ibada za kungoja siku ya mikesha ama siku ya kurusedi, hizi ni ibada za watu wachawi. Kila mtu anastahili kuabudu Mungu wakati wote mahali yuko. Huenda atakuwa anaendesha gari, huyu mtu anatembea, huyu mtu analala, huyu mtu anapika, huyu mtu anaoga, anastahili kuendelea kuabudu kwa sababu tuliagizwa ya kwamba tutamwabudu Mungu katika roho na ukweli masaa yote na wakati wowote, mahali ambapo tutakuwa tutamwabudu. Lakini baada za kuweza kujiunga na watu siku ya Jumapili hizi, ibada za kuweza kujiunga siku ya Sabato na Ijumaa, ibada za kungojea revival ndio uende kuabudu Mungu, ibada za kungojea mikesha wala ungojee crusade mahali fulani ndio uende uabudu, hizo ni ibada fake. Sasa Yesu kama atakuja wewe na unangojanga siku ya Jumapili ndio uende uabudu, utapatwa katika hali kama hiyo. Kama wewe ni mtu wa kungoja siku ya Ijumaa uende uabudu, na hapa Mungu amekuja Tuesday, so unaona utakuwa umewachwa. So hiyo ndio jambo la kwanza ambalo kila mtu anastahili kujua ya kwamba ibada kamili haina siku. Ibada kamili iko na masaa yote na mahali popote. Ndio maana unasikia kuna watu wamedanganywa, ukitaka kuabudu tafuta mahali kuna kanisa iko na msalaba, ingia ndani, hapo ndio kuna Mungu. Mungu ako kila mahali. Mungu anapatikana kwa bahari, Mungu anapatikana kila mahali kwa mlima, Mungu anapatikana kwa msitu, kila mahali Mungu yuko. Ndio maana wanasema ya kwamba Mungu huyu ako kila mahali. Ndio maana akasema tumwabudu mahali popote na masaa yote atapatikana. Hata ukiwa kwa choo, ukiendelea na kazi ya choo na huko hapa unaabudu Mungu. Hata ukiwa huku unaoga na unaendelea kuabudu. Mahali popote ambapo utakuwa, mambo yake yanastahili kuwa sawa. Lakini ibada zenye watu walidanganywa, tuende kanisani mahali kuna msalaba, tuende mahali ambapo kuna msikiti, kuna nyota imewekwa juu, tuingie kuabudu. Ibada ambazo tumedanganywa, lazima pastor akuwe present, bishop akuwe ndio tuabudu. Ibada za kudanganya watu ya kwamba lazima manabii wakuweko watutolee unabii ndio tusikie mzuri. Hizi ni ibada za kishetani. Ndio maana ukiambia mtu hata kaiko kwa ibada hataki kusikia. Lakini mtu angekuwa kanisani sasa anajifanya kwamba ako very careful, akiwa kanisani ako makini. Kama ibada sasa inaendelea, vile unastahili kubehave ukiwa kanisani ndio vile unastahili tu kubehave hivi, kwa sababu tayari uko katika ibada. Lakini kuna watu wanangoja wasikia kwamba kuna kengele imepigwa ya kwamba kuna masaa ya kuabudu. Hii kengele unapigiwa ndio uende uabudu. Uone kama ni uchawi. Unakumbuka kuabudu Mungu aliyekuumba. Mungu amekupatia miguu, amekupatia vidole. Lazima upigiwe kengele na mtu akwambie kuna masaa imefika ya kuabudu. Hizo ndio ibada za kishetani. So wengine wanangoja siku ya revival, wanangoja siku ya mikesha, ndio utaona watu wamekuja hiyo siku, ndio wamengoja kanisani, wengine wamengoja katika misikiti, wengine wamengoja katika Freemason halls, siku fulani wamejitengea za kuabudu shetani. Hizi ndio ibada tunakataa, lakini ibada ya kweli ambayo Mungu alituachia chini ya jua ya kwamba kila mtu atakuwa akiabudu kila wakati na mahali popote atakuwa. Ndio maana ibada kamili haiko ya kwamba uingie kanisani kuna msalaba. Ibada kamili haiko ya kwamba utafute mahali kuna msikiti uingie. Ibada kamili haiko ya kwamba lazima uone mabishop wakiwa na mavazi na misalaba na mikwaju, wengine wakiwa na mafuta wakikwambia ni ya upako, hii ni mafuta wametoa kuzimu, wengine wakiwa na mishumaa za nyekundu, zingine za white, wengine wakiwa na kuku ya bulaka, wengine wanakuambia tuko na msalaba hapa, kuna Maria kwa hii msalaba, wengine wanakuambia kuna Yesu kwa msalaba. Tangu lini Yesu atoshee kwa msalaba wa mbao kama sio uchawi? Hii ni tabia ya wachawi bwana. Mambo ya kutembea na rozari, ukiambiwa Yesu ako kwa hii msalaba atakusaidia. Mambo ya kwenda mahali kuinama chini na kuweza kuweka kidole kwa maji, Msalaba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwa maji. Hii ni uchawi. Sasa unapata mtu anatembea, kuna mwingine amepewa ka kitambaa fulani kanamsaidia kwa ibada, anapiga chini kitambaa ndio iko na msalaba ndio aombe. Hii ni uchawi. Wengine lazima kuwe na kapeti apige chini. Sasa kama mwizi anakutorosha, kama ulikuwa umeenda mahali ukapata majambazi na unakuanga na kitambaa ndio unaamini ya kwamba lazima uweke kitambaa ya msalaba chini uombe ndio Mungu akufikie, na hapo mwizi anakufukuza. Utatafuta kitambaa saa ngapi uweke chini uombe, na mwizi amekungoja na hapa anataka kukua. Wewe uone kama ni uchawi. Utatafuta wapi hii carpet uweke chini sasa ndio Mungu akusaidie uombe pale kwa ile carpet? Utatafuta wapi maji ukapate kukunywa maji ya upako? Utatafuta wapi candles za red na white na black hapa zikusaidie kama sio uchawi? Watu wengi wanakaa kwa ibada za wachawi. Watu wanajidanganya ya kwamba wanaomba Mungu, na kuna watu fulani wanategemea Mungu katika mlima. Kuna watu wanasema tukiomba wacha tuangalie mahali nyota imetokea. Kuna wengine wanasumbukana wakati wanaomba, wacha tuangalie mahali jua linatokea. Kuna wengine wanakuambia wacha tuangalie mlima wa kutoka kwetu. Huu ndio mlima Mungu alikuwa anazungumza na wazee wa kwetu. Na wale wazee walikuwa wanazungumziwa, hawakuzungumziwa na Mungu, walikuwa wanazungumziwa na shetani. Ibada za kuangalia milima ni ibada za kishetani. Tunamtazamia Yesu mahali popote. Wewe utakuwa umeangalia kule, wewe utakuwa umeangalia kule, lakini mradi unajua ya kwamba unaabudu Mungu wa ukweli, uko sawa. Hautangoja kutafuta mahali holi ziko ambazo watu wanajua hizi ndio holi za ibada, na pale kuna ushetani mtupu unaendelea. Ukienda pale uko na shida, badala wa kusaidia wanakupatia ukunywe maji, maji itakusaidia kukutoa kwa damu. Wanakuambia chukua hii kitambaa, enda ujipanguzie ukioga, itamaliza shida. Kama Yesu angejua ya kwamba vitambaa na maji na mambo ya kando inaweza kuondoa shida, hangekuja na kuambia watu ya kwamba amekuja kwa damu yake tuokolewe. Angetuma hizo vitambaa, angetuma watu wakunywe maji. Watu wameweza kuweka kwa ibada za kishetani. Ndio unapata ya kwamba kuna watu wametekwa nyara, vile nimekuambia kwamba wameshanaswa katika kuabudu kwao. Kuna vitu wanategemea. Lazima pastor akuwe kanisani ndio tuombe, lazima bishop akuwe, lazima sijui mtu fulani akuwe, lazima tukue na vyombo tupige muziki ndio ibada ikuwe sawa. Sasa watu waliokuwa wakiabudu kabla keyboard hazijakuja walikuwa wanaabudu shetani. So siku ya leo hata kanisani keyboard kama iko hakuna muziki na vyombo, watu wanatoroka hiyo kanisa wanaenda kutafuta mahali watacheza. Wakienda kwa ile kanisa ambayo iko na vyombo, wakifika pale wanacheza kama watu wa dunia. Sasa mtu analeta muziki ya kwangwaru katika ibada, mtu analeta watu wa Kokeloni Lake hapa katika ibada, watu wanaleta muziki ndio kina Snoop Dogg katika ibada, watu wanacheza kama mapepo, wanacheza migongo ziko wazi, wanacheza mapaja inaonekana, wanacheza huku wamenyoa staili za mwewe, wakisema ni Mungu. Hiyo ndio ibada za kishetani wapendwa. Ukiangalia wanaume wameshuka, wameshika gita, wakati wanapiga gita unasikia kweli kuna nguvu ya Mungu, lakini hakuna nguvu ya Mungu kwa watu kama hawa. Wanakuja kanisani wako na vinyasa, na zile vinyasa ukiziangalia vile ziko ni vinyasa za kuingiza watu kuzimu. Sasa watu wakiona mahali kuna muziki na watu wanaongea kwa ndimi, hata shetani pia anaongea kwa ndimi zake feki, ana feki ndimi alafu anaanza kuongea vitu zake. Sasa ukiona mtu anaongea kwa ndimi unafikiri amejaza Roho Mtakatifu, na huyu mtu amejazwa na shetani, mapepo imemsaidia kuongea kwa ndimi. Unaingia pale, amepewa nguvu na shetani za kukutabiria, anajua mahali unakaa, anajua kazi unafanya, akaanza kukuambia uko na bibi hivi, bibi anafanya hii kazi, mtoto wako anasoma shule fulani. Unafikiri ni nabii wa ukweli. Ni huyu ni nabii ametengwa na shetani, akuja kudanganya, akunase, akuingize jehanamu. Kwa sababu watu wengi siku ya leo wanapenda ibada za kuambiwa nini kitafanyika kwako, wanapenda ibada za kutabiriwa fulani amekuroga. Ibada za siku ya leo, mtu akienda kanisani anataka aende atabiriwa, atasoma sana, atatabiriwa biashara yake itapanulika, atabiriwa ya kwamba mtoto wake anaenda kufaulu. Hizo ndio ibada mingi za siku ya leo. Watu wakienda kanisani hawaendi kutoka katika bangi. Watu wakienda kanisani Hawaendi wasaidiwe watoke katika kuvaa uchi. Watu wakienda kanisani hawaendi kuacha ulevi, wanaenda waambiwe wanaenda ng'ambo.
Naenda kurombera bona nya pesa. Nataka hata pesa watajirike.
So makanisa na mahali popote ambapo kuna nyumba zingine za kuabudu zimebadilika. Injili ambayo Yesu aliambia watu wahubirie watu watubu imeondolewa. Kile ambacho kimebaki ni miujiza na unabii. Watu wanapenda miujiza, watu wanapenda unabii. Hivi ni vitu ambavyo ukianza hapa utapata watu wakijaa. Wakati sasa injili inaendelea, sasa tukianza kuhubiria watu na kuanza kutabiria, hata utaona kuna watu wamesongea, utaona kuna watu wamejaa. Ataanza kukuuliza hata pia, pasta niambie maisha yangu iko aje, pasta niangalie laini yangu ya kazi, pasta niangalie mume wangu. Hatukuji kwa uchawi, hatukuji kwa uchawi, ni kuangalie mume wako. Na wewe hapa vijana wa watu unachukua na uko na bwana hapa. Sasa ni kuangalie mume wako na wewe ndio mzinzi hapa. Siwache uzinzi kwanza, kwa sababu unafanya uzinzi, unatongoza na vijana. Sasa unafikiria hata mume wako pia ako na hiyo tabia ya kutongoza vijana. Ndio maana uko na wasiwasi kila mara mume wako akikuja kwa nyumba usiku, unachukua simu yake kuangalia, kwa sababu ya uzinzi uko nayo ndani, unafikiri pia yeye ako na hiyo tabia. Sasa ibada za kishetani zimetawala. Ndio maana utaona ya kwamba katika hata mataifa, wakati kuna mikutano za kimataifa, wakati kuna mikutano za sherehe za kimataifa, unasikia kuna Muhindi amekuja pia aombe maombi yake, unasikia kuna Muislamu amekuja aombe maombi yake, unasikia kuna Mkristo aombe maombi yake, unasikia kuna Mbuda pia aombe maombi yake. Yaani hao watu wote, hakuna mtu mmoja anaweza omba kwa Mungu wa kweli na watu wasikie. Kila mtu anakuja kuwakilisha Mungu yake. Hizi ndio ibada za kishetani. Ibada kuna mtu mmoja anafaa kuomba, ikiwa ni mkutano, mtu mmoja akiomba, watu waamini kwa ile maombi. Kama kila mtu anaamini kwa huyo Mungu, imekwisha. Lakini ibada za kila mtu akuja ombe. Hata watu wa tamaduni wanapewa nafasi pia, wazee wakuja waombe. Sasa wanakuja kuomba nini? Wanakuja kuomba kwa sababu ya mizimu zao zifanye kazi katika hii mkutano. Lakini baada ya Yesu kunakuwa na mtu mmoja ambaye atawakilisha watu, watu wote watakuwa pale chini wakisikiza muongozo wa Yesu Kristo vile anaabudiwa. Lakini ibada za kwamba kuna mtu fulani akuje, watu fulani wakuje, hii dini ikuje, ni kama tuko kwa Mungu lakini tunabishana. Wakati tunaleta mtu wa Anglican hapa, wakati tunaleta Muislamu hapa, wakati tunaleta mtu wa Catholic hapa, wakati tunaleta mtu wa Deliverance hapa waombe, ni kama tuko katika mabishano. Kwa nini hatuwezi kuchagua mtu mmoja kama kweli tuko kwa Mungu wa ukweli na tuombee na tuamini ya kwamba maombi yetu yamesikika? Huo ndio uchawi tunazungumzia siku ya leo, na hiyo ndio ibada Yesu amekataa, ya kwamba hatufai kungoja siku, hatufai kungoja wakati, hatufai tungoje siku ya ibada ndio tunatafuta mavazi mazuri ya kujirembesha, tunajifunika mpaka uso, tunajifunika mpaka miguu siku ya ibada. Tukienda tunafurahisha mapasta, mapasta wanaona sisi ni watu waaminifu. Ikifika siku ya Monday tukienda kanisani tunavaa nguo ambazo tunaonyesha watu uchi wetu. Hiyo mambo haitatusaidia wapendwa. Watu wanang'ang'ana kujiweka sawa na pasta, mtu anang'ang'ana ajifurahishe sana. Viongozi wa kanisa wamuona kwa mwaminifu, lakini yeye njia yake na Yesu haijakuwa sawa, itakufaidi nini? Hayo ndio mawazo ambapo Yesu ametuambia tukatae, na kila mtu ajue ibada kamili, na kila mtu ajue ya kwamba huyu ni Mungu, tunastahili kumwabudu. Mambo ya kuenda kutafuta mikwajo, mambo ya kutafuta mavazi marefu iko na misalaba, mambo ya kujitafutia kofia, mambo ya kujitafutia vyeti vya kusomea, ndio ukuje waambie watu Mungu amekuita. Tutoke katika uchawi. Huwezi enda kwanza usome theology ndio ukuje Mungu akuite. Mungu anakuita kabla hata hujasoma. Wakati wakina Jeremiah waliitwa kama wameenda kusomea theology. Kama Paulo mwenyewe alikuwa amesomea hii masomo ya dini, lakini hakuitwa na Mungu. Alikuwa anaendelea kuchinja watu kwa sababu ya kutetea dini. Ndio maana siku ya leo kila mtu hataki kusimama na Mungu, kila mtu anang'ang'ana kutetea dini. Kila pasta anataka kanisa lijae, kila pasta anataka kuwa na wafuasi wengi, pesa ipatikane. Hataki kusimamisha watu kwa utakatifu. Kila huduma, kila kanisa tunang'ang'ana vile tutakuwa na watu wengi. Hii sio ibada. Ibada tunafaa tung'ang'ane watu wakuwe watakatifu.
Sasa tunakuwa na watu katika ibada, wale watu wengine wameiba mabibi za watu, wako katika ibada, wamepewa vyeo vya uzee. Kuna watu hapa wameiba mabwana za watu, wamepewa vyeo pale, wamekuwa viongozi wa mama. Kuna hapa vijana ngono ndio chakula yao kila siku na hawajaoa, wamepewa hapa vyeo ya kwamba waongoze vijana. Hawa ni watu wamepotoka. Kuna hapa majambazi wanaibia watu usiku na mchana, wanakuja hapa kwa sababu wanatoa pesa za wizi kanisani na kanisa linaendelea kujengwa, wamedanganywa, wamepewa vyeo kanisani. Huu ni wizi, na hiyo yote ni ukora. Lakini ibada ambayo tumeiambiwa na Yesu siku ya leo ni ibada ambapo watu wakimwabudu, kila mtu atakuwa na woga, kila mtu atakuwa na kutetemeka akijitenga na dhambi. Sio ibada ambapo tunakuja kanisani na hapa tumejaza vitu vya kishetani, mara tuko na nywele ya kishetani, mara tuko na makucha ya kishetani, mara tumejichora vitu vya kishetani, mavazi ni ya kishetani, kuongea ni ya kishetani, kila kitu tunafanya, muziki ni ya kishetani. Ibada imezingirwa na shetani, alafu tunadanganya watu wa kwamba tuko katika ibada. Tunaanza kutabiria watu roho wa Mungu ako wapi. Sasa wewe utaona mtu anakuja kwa ibada ako na majini amefunga na anatoka kwa hiyo ibada, hakuna mtu anamwambia ako na majini, kwa sababu wale watu wote wako pale, kuna yule ako na majini. Kwa sababu hii ibada imejaa na watu wa shetani, mtu wa majini hataona mtu wa majini. Ibada kama hizo ziko mingi, watu wanakuja katika ibada na wengine ni wachawi, na hakuna mtu anaweza kujua, kwa sababu ibada hizo zimejaa wachawi, na mchawi na mchawi hataona mchawi mwingine. Lazima kukuwe na mtu wa roho ndiye ataweza kuona mchawi. Utakaa katika ibada, majambazi wako ndani, wezi wako ndani, walaghai wako ndani, watu wa tamaduni wako ndani. Utakaa katika ibada, utapata ya kwamba mizimu ziko ndani ya hii ibada, mizimu zinaongea kwa kudanganya, ni mapepo inatoka hapa ili wapate njia ya kukunasa. Lakini vile nimekuambia, kama wewe utakuwa mwabudu halisi, kitu cha kwanza, hautangoja masaa ya kuabudu, hautangoja siku ya kuabudu, hautajitengea wakati fulani wa kuabudu. Utakuwa tayari umeshajiconnect na Mungu wakati wote. Wakati wote katika maisha yako utakuwa ni mtu unajitenga na dhambi. Kujitenga na dhambi, hiyo ndio ibada kamili katika maisha. Sio ibada ya kwenda kutoa fungu la kumi, sio ibada ya kutoa shamba kanisa lijengwe, sio ibada ya kusaidia majani na mayatima. Na hapa ile pesa unasaidia wajane na mayatima ni pesa ya wizi. Watu wanakuona wewe ni tajiri unasaidia mayatima na unalipa school fees, lakini watu hawajui pesa, maybe hata shetani amekupea ulipia watoto school fees. Wakilipia school fees, wakitoka pale wanaanza kuvuta bangi, wanakuwa washirati, wanakuwa wezi, kwa sababu pesa iliyowasomesha ni pesa ya shetani, na matendo ya kishetani itawadai. Tunapata mtu amesoma, mtu amefika, kuna degree, kuna master, lakini akishalewa anakuja kwa hii mtaa anaanza kukojoa mchana, anatoa uchi wake, na mtu huyu amesoma. Kwa nini masomo haimsaidii? Unapata mtu huyu amesoma kuvuta sigara, wanamwandikia sigara sio mzuri, anavuta tu na masomo yake. Utapata huyu mtu amesoma, lakini akishalewa analala kwa mtaro, anawacha matusi yake na kitanda mzuri, analala kwa mtaro, wanapigia bibi yake simu akuje amuokote ampeleke kwa nyumba. Kama hii kitu ni mzuri na huyu mtu amesoma, kwa nini masomo haimwambii ni mtaro asilale ndani? That's why tunakuambia unafaa ukuwe na Yesu bwana. Masomo bila Yesu ni bure. Pesa bila Yesu utakuwa ni bure. Utaishi maisha ya kuteseka, utatenda dhambi, watu ukifurahisha wajinga. Kwa yale ambayo mmesikia tayari, kile ambacho nakuacha nacho ni kujitambua kama unaabudu Mungu wa kweli. Na kweli kama unamwabudu, unamwabudu ukiwa wapi? Unamwabudu masaa gani? Wewe ni mtu umejitengea vitu vya dunia hii, umejiwekea mawazo fulani kama watu wa dunia. Yaani watu wa dunia wanajua tu kama ni crusade lazima ikuwe Friday na Saturday na Sunday. Na crusade tunaanzanga saa 10, na hapa crusade tunachapa asubuhi, tunachapa mchana, tunachapa mpaka usiku. Ibada ya kamili ya Yesu haiko na masaa, tunachapa mpaka usiku. Kama walevi wanalewa mpaka usiku na wanakuja kwa baa wanajiharia. Sasa ingine kuhubiri mchana peke yake. Majambazi wanaiba muziki. Shetani ako mbioni, kazi yake iendelee. Watu wa Freemason, watu wa Illuminati usiku wanakutana kwa mahoteli, wanakutana kwa Freemason halls, wanachinja watu, Wanapatia watu mission waende waue watu, wakose accident, wakuje shuleni wadanganye wanafunzi, waingie katika vikundi vya Freemason. Hawa ni watu hawalali. Sasa sisi watu wa Mungu ndio tutalala, tutahubiri injili wakati wote. Lakini wao waliambiwa injili ni siku ya Friday, walidanganywa, inakuanga Sunday, inakuanga Sabato. Waliambiwa ni kama ni crusade, inakuanga saa 10, watu wakitoka kazi. Hakuna mambo ya kazi. Injili tunahubiri, hatukuambia tungoje watu watoke kazi ndio tuwahubirie injili. Injili tunafaa kuhubiri wakati wote, sio kila mtu anafaa kusikia. Wale ambao watakuwa wamekubali kusikia ni sawa. Sasa utaona hata kanisani watu wamekuja kanisani, masaa ya injili imefika, watu wako watu wawili watatu wanangoja watu waje kanisani wahubiri. Ibada kamili hatungoji mtu. Mtu akishafika masaa ya kuabudu, watu wengine ambao watakuja baadaye ni sawa, kama watakuja ni sawa. Hatutangoja hata kama pasta ako njiani, tumngoje masaa ya kuhubiri imefika, tumngoje akuje. Mtu yote ambaye ako pale anahubiri Yesu atasimama na tuongoze kwa injili. Napata watu wamekaa kanisani, pasta anakuja saa 6, mtu alifika saa 2 amekaa na ngoja pasta amhubirie, saa ameshapata Yesu. Huyu ni mtu mchawi. Hizi ndio ibada za kishetani za kungoja mapasta, za kungoja mabishop wakuje watuongoze. Na hapa sisi wote tuko kwa Yesu. Hata huyo pasta na huyo bishop na huyo apostle, yeye pia ako kwa Yesu. Mimi niko kwa Yesu. Namngoja kwa nini na amechelewa hapo? Ndio maana makanisa mengine utapata hamwezi anza injili kama pasta hajakuja. Hiyo ndio ibada ya kishetani. Mpaka pasta akuje kanisani ndio ibada iendelee. Hizi ndio ibada za kishetani. Lakini ibada kamili, mtu yote kuna uhuru wa kuongoza. Ibada kamili, mtu yote ambaye ameamini Yesu, Yesu ako tayari kutumikia na huyo mtu ako tayari kuyatenda mambo makubwa. Kwa hayo machache, wacha tuamini kwa hilo neno.